Nachotaka kuhakikishia, hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuligawa taifa hili. Hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuuza taifa hili. Hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuharibu amani na usalama tuliojenga kwenye taifa hili. Sasa hayo itoshe kuwa ni ujumbe wangu kwenu. Asanteni sana. Ndugu zangu, ninapohitimisha hotuba yangu, nataka nisisitize kwamba serikali inawategemea sana viongozi wa kiroho katika kukuza, kusimamia na kuenzi maadili yetu. Nataka nirudie. Katika kukuza, kusimamia na kuenzi maadili yetu. Baba Askofu Mkuu aliuliza vijana walioimba hapa, miaka 60 ijayo watakuwaje? Ni kazi ya kanisa, mbali kutunza mazingira yao pamoja na serikali, lakini kazi ya kanisa na serikali kuwajengea maadili ili waje kuwa vijana wazuri wa taifa la baadaye. Na katika kuwajengea maadili lazima tutunze mila na desturi zetu zile njema zilizotukuza kuwa hapa tulipo. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wa dini, pamoja na ushirikiano wote tulionao, muhimu kukuza, kusimamia na kuenzi maadili yetu kama Watanzania. Na kazi hii inatakiwa kuanza kwenye malezi ya watoto na vijana kama nilivyosema, ili waishi maisha ya kumpendeza Mungu. Narudia, maisha ya kumpendeza Mungu. Sasa kwenye neno maisha ya kumpendeza Mungu kuna mambo mengi humo ndani yamejipanga, yamekaa huko ndani. Tukiyachambua tutajua zaidi, lakini tuwakuze watoto wetu waishi maisha ya kumpendeza Mungu. Taifa bila maadili haliwezi kusimama wala kupiga hatua. Naomba sana nyinyi viongozi au viongozi wa dini mlibebe jukumu hili kwa nguvu kubwa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwenye risala yako pia ulieleza kuhusu azma yenu ya kuwa, sikuisikia vizuri lakini nadhani nimeisikia pahali, azma ya kuwa na kituo kikubwa pale Dodoma. Sijui niliongea na katibu mkuu kwa ajili ya kuratibu, kuendesha na kusimamia maendeleo ya kiuchumi kwa kanisa. Haya ni maono mazuri sana. Nami nasema karibuni sana Dodoma. Na niwahakikishie serikali iko tayari kutoa kila aina ushirikiano ili azma yenu hii iweze kutimia. Nirejee tena kuwapongeza au kulipongeza kanisa KKKT kwa kuadhimisha miaka 60 ya mafanikio, na niwatakie miaka mingine mingi ya mafanikio makubwa zaidi. Kazi kubwa imefanyika, ila kuna mengi yanasubiri kufanywa kuendana na maendeleo yanayotokea nchini, lakini vile vile kuendana na mabadiliko yanayotokea duniani. Kwa hiyo wenye kanisa tujidhatiti kuhakikisha kanisa letu linaangalia yanayotokea nchini lakini yanayotokea duniani, na tuendane na hayo. Si kuiga hayo, lakini kupanga mipango yetu kuendana na hayo. Kama ni kujikinga na mabadiliko yanayotokea au kuendana kwa faida ya kanisa na waumini, basi tujipange kuendana na hayo. Mwisho kabisa, niwaombe viongozi wote wa dini na waumini wa dini zote tudumishe dua na sala ili neema ya Mungu iendelee kulifunika taifa letu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hongereni sana kwa miaka 60.